Up.
E bana, tuko na Emmanuel Kaola.
Koala.
Koala mwanangu, yani jina lake mzee.
Na Emmanuel yake ya Kiswahili sijui.
Ya Kiswahili kabisa.
Emmanueli.
E bana, inakuwaje Emmanuel?
Emmanuel.
Ni fresh mzee.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Nisho vipi?
Mungu
Huyu jamaa bwana kwenye picha unamuonaje Peace? Hebu sema wewe.
Mshikaji ana pua ya kizungu.
Ehe, hiyo ya kwanza.
Yani haonekani kama vile ambavyo anaonekana.
Ehe. Unamuonaje sasa kwenye picha tofauti na live? Eh? Kwenye picha?
Hem, tuwekee picha yake.
Kwenye picha wewe unamuonaje?
Tuwekee picha yake.
Mimi nilimwambia mwanangu kwenye picha anaonekana big huyo, yani unajua mpapo fulani hivi limeenda nini nini.
Dude fulani yeah.
Mapicha si ndio alivyo.
Unajua unyamwezi kibao.
Yeah.
Kuja kumuona mwanangu, vipi mzee wangu? Mbona tena hivyo?
Yeah.
Ni wewe au?
Mbona kama ndo?
Lakini speaking of jamaa anajua kufanya kile ambacho kimemleta hapa. Yani moja kati ya wasanii ambao mimi naona mbali sana kwa baadaye, na yuko kwenye kundi la Fresh
Yeah, sure. Fresh show, eh?
fresh shows.
Shows au vipi? Nadhani unaelewa shughuli zao au vipi?
Eh.
Kuna maswali nilikuwa
Yeah, sana sana.
Yeah.
namuuliza behind the mic pale, bwana inakuwaje, alinijibu kwa ufasaha zaidi.
Eh.
Kuna vingine haviwezi vikaenda hewani kwa sababu ni private, sababu si mwanangu.
Oh yeah.
Kuna vitu vingine ambavyo tunaongea ili kujuzana vitu vya hapa na pale, si ndio bana?
Okay. Yeah.
Yeah, lakini nimefurahi pia nawe ni mtu wa Dodoma. Mimi Dodoma is the second home, unajua kuanzia sasa hivi jamani.
Yeah.
Eh.
Naomba tu hilo lijulikane, Dodoma is the second home.
Msiri.
Mara moja tu itakuwa nyumbani.
Yaani mimi nabadilika muda wowote.
Mara moja tu.
Yaani mimi ulipo nipo.
Msiri hayuko reliable kabisa.
Kabisa. Au sio bana? Bwana, karibu sana kwenye show.
Shukran, shukran sana.
Au vipi?
Yeah.
Mimi nafahamu uwezo wako wa kuimba.
Punguza kidogo hii mwamba.
Au vipi? Hapo vipi?
Yaani punguza nani huku unaona kama instrument iko juu sana.
Ah, okay.
Anko, Hapa ongeza, hapa sasa.
Sasa hapo ungesema fresh. Hapo sawa eh.
Sasa.
Unaona bwana, najua uwezo wako mkubwa, lakini mengi na zaidi na zaidi tunataka kuyasikia kutoka kwako. Sasa tunaanza na lipi? Tuanze kwanza kuperform madude yetu, atupe radha. Ile time la kwanza ila hapa saa 9:26 tumkaribishe mwanetu, afu dakika ya mwisho atuambie ameijia nini, tujue yaliyomo yamo. Au vipi? Kutoka fresh.
Ah, muhimu. Fresh show. Eh.
Sasa na hii hapa ni Msiri na Wana Show. Karibu sana mwanangu, tupe
Yeah.
Watu mwachie gap hapo.
kitu ambacho yeah.
Eh.
Watu mwachie gap hapo.
Lakini pia Peace, kuna baadhi ya wasanii wanafanyaga copy au vipi, wanaimba vizuri sana.
Yeah, of course, of course.
Umeona kina Afro J, umeona kina Devin Ngosha.
Yeah.
Yeah.
Lakini mimi kuna kitu waga natamanigi kujua sababu ya wewe kufanya hicho unachokifanya. Kwa mfano nikwambia hebu tangaza. Alafu leo nikuuliza kwa nini unatangaza, ni nani ulimsikiliza au vipi? Na kwa nini yani imekupelekea mpaka kupenda kutangaza? Yani kuna mitikasi huwaga tunapitiaga au vipi?
Yeah.
Msikilizaji aweze akajua, lakini unajikuta una feel kukifanya kile kitu.
Yeah.
Kuna huku kuna sababu, otherwise kuna mtu ulimuona au vipi?
Yeah.
Ama nilisikia story moja yule Twitter au vipi? Jamaa anasema yule jamaa wa Twitter, yule mmiliki wa Twitter, mke wake alimcheat na mchizi wa mule mule Twitter, yani alipata mpenzi Twitter.
Yeah. Elon Musk.
Eh.
Kwa hiyo jamaa akainunua ile Twitter afu akaigeuza kuwa X.
Excellent.
Ndio maanisha kumbe.
Hapo stories za Waswahili bana.
Acha bwana.
Ah, hiyo loko tena.
Hiyo stories za Waswahili hizo.
Loko ni
Story ni kwamba natamani kujua vitu ambavyo anaenda kuvifanya, ni kila ngoma anaenda kuiperform atuambie kwa nini anaiperform hiyo ngoma. Kwenye maisha yake ina relate vipi yani.
Ina kitu gani pale?
Yeah. Karibu ladies and gentlemen, hii hapa ni Msiri na Wana.
Yeah.
Niko na Peace is the President, professor kabisa wa madini. Niko na Timo.
Yes sir.
The creative.
Yeah man, au vipi?
Eh, eh.
Chama la Wana. Leo switcher yuko Babrama, mwana Lintu anamuita, au sio bana?
Yep.
Yeah, leo kaenda kusimamia badala ya John Toll na tutakuwa naye au vipi bana?
Oh yeah.
Timu inaongezeka, chama la Wana, ila hapa mwanangu Emmanuel in the building, tupe vitu baba.
Sawa sawa. Okay, hii ngoma ya kwanza nitafanya ni ngoma ya Fresh Shows actually. Inaitwa I Move On. Hii ngoma ni ya kumshukuru Mungu actually.
Asante.
Nice.
Nice.
Kwanza kabisa, yeah.
Tunaanza na Mungu.
Sababu namwamini Mungu sana kwenye kila ninachokifanya.
Big time, big time.
So hiyo ndio sababu kuu kwanza ya kwanza na hii ngoma. Na nataka kuanza na naanza na Mungu kwenye kila ninachokifanya kwenye maisha yangu.
Bless up.
Asante.
So tuna producer wetu anaanza re.
Okay.
So you go like, Baba asante, Hata kwa uhai na vyote ulonijalia Baba, asante, japo mambo mengi bado naamini utanipambania. And I believe in you.
Msiri Na Wana baby.
God, I believe in you. Ooh, ooh.
Hey, yeah.
Namwambia I move on.
No more, no more. Yeah.
I move on.
Yeah, yo.
God, I move on. I move on.
I move on.
Kama ngekuwa mwanadamu anafanya nipate, nisingepata.
True that.
Na kama ngekuwa mwanadamu anafanya niishi, ningeshakufa.
That's true.
Yeah. Ila wewe umeniona nio, umeniona nio, umeniona, asante.
God bless.
And I believe in you. Ooh, Ooh.
Yes, sir.
God, I believe in you.
Yes.
Ooh.
Yes, yes, yes.
I move on.
Yeah. Come on, say.
I move on.
Yeah.
Yeah, yeah.
God, I move on.
Amazing.
I move on.
Yeah.
I move on.
Wow.
Wow.
Yeah. Hatari sana.
Amazing.
Yeah.
Asante. Of course inabidi tushukuru kwa kila kitu. Mi waga nazungumza kwenye maisha yangu nilichojifunza.
Yeah.
Nimejifunza kushukuru sana kuliko kuomba.
Kabisa. Exactly.
Ipo siku ukipenda kuombaomba utapewa matatizo. Au vipi?
Mm.
Na hata ukiwa na moyo wa shukrani, Mwenyezi Mungu ataendelea kukubariki siku hadi siku.
Hadi siku.
Kwa hiyo mimi pia ni mmoja wa mashabiki wa hiyo ngoma. Yaani chochote ambacho kitachomhusisha na Mwenyezi Mungu, kama katika upande wa shukrani, mi basi ni mmoja kati ya mashabiki wa hicho kitu. Au vipi bana?
Yeah, yo.
Yeah, kwa hiyo ni part of gospel, eh?
Of course.
Yeah.
Yeah.
It is actually, yes, yeah.
Inspiration. Inspiration.
Okay, tupe baba burudani, ukumbi ni wako hapa. Leo tunaimba. Imba baba, imba.
Sawa sawa.
Eh!
Okay, this next song bwana.
Eh.
This song ni wimbo mmoja naupenda sana. Ni wimbo mnaojua ni cover ya inaitwa ni ya Chid Benzi, inaitwa Mashallah.
Mule sasa.
Special hii hapa ngoma bwana, nataka ni dedicate kwanza kwa mama yenu.
Ehe. Ehe.
Au vipi?
Eh.
Yuko ananisikiliza sasa hii hapa. Au vipi? Alafu huu ni mwezi wake wa kuzaliwa.
Wow.
Okay.
Au vipi?
Okay.
Tunaruhusiwa kumtaja? Au
Ah, wewe tu kaka.
Taja jina.
nitajipiga block?
Wewe tu baba.
Ah, wewe tu.
Nitajipiga block. Au
Eh.
Lako hilo baba.
vipi? Happy birthday in advance. Au vipi mama la mama?
Eh. Eh.
Yeye ndo ananifanya na nenepa sasa hivi, six pack zimeisha au vipi?
Hello.
Yeah, ananifanya niwe na amani na kuja kazini. Anaitwa Rukia Pesa au vipi bana? Mama Nu au vipi?
Eh.
Mrs. Nasoro yuko pale au vipi? All the way kutoka Goba saa hizi au vipi bana? Shout out kwako, hii hapa ngoma bwana inaenda kupigwa kwa ajili yako au sio bana? Lakini wewe unaweza kutuambia kwa nini?
Mashallah.
Yeah, let's go.
Ah, bwana.
Let's go man.
Mimi nimekutwa bwana.
Mhm.
Hiki si kibaya kilichonikuta, kizuri.
Mm. Mm.
To the extent kwamba unaamua baba, sasa hapa nitulie sasa hapa.
Eh, na
Vyuma, vyuma, vyuma.
Kwa sababu ni mashallah kweli kweli.
eh.
Mtoto kajaa kweli yani.
Oh yeah. Oh yeah.
Show zote tunaondoka naye.
Hey.
Oh my.
Zari.
Dodoma naondoka na Rukia.
Ah, Dodoma.
Oh my.
No, kanikatalia leo kuja hapa sema sita.
Da.
Anyways.
Leo atatusikiliza.
Oh my.
Mtaje bwana, mtaje.
Ah, tusikiliza.
Maana kwa mwana kwanza sibia nikwambie kitu kimoja.
Eh. Mm.
Wewe bana, wewe Msiri bana, wewe bana, hebu acha.
Kuwa kwenye mahusiano sahihi.
Wewe Msiri bana, wewe bana, wewe Msiri, mimi sitaki uongee mambo mengi wewe wewe.
Eh, tupe tu. Ah, acha
Mimi sitaki nakujuaga lakini nini?
wacha tupe.
Ah.
Ah.
Mimi nakujuaga, mimi sitaki uongee mambo mengi bana Msiri bana.
Utakuja kutulilia hapa bwana.
Mwache atupe, mwache atupe.
Mimi kulia siwezi kulia kwa sababu nishanyamaza. Yaani hakuna kitu kigeni tena kinaweza kanitokea kwenye maisha yangu, si ndio? Yeah, ila nachomaanisha ni kwamba kinachotokea ni yale yale tu. Yaani mpaka umri huu hapa unakuwa umeshapitia vitu vingi, ushaumia na vitu vingi, si ndio?
Sure. Sana.
Sema kwa mfano, hebu iperform afu nitakuja kukupa mfano mmoja wa Charlie Chaplin kuhusiana na hilo jambo ambalo anasema kwa kama nimependwa jamani, nimependa nisiseme.
Ila msiri, msiri.
Mimi simtaji.
The creative. Tulieni. Nyie ndio kioo cha jamii. Twenzetu mashallah.
Sawa.
Ladies and gentlemen, au vipi?
Aha.
Emmanuel in the building kutoka Fresh Shows, Chidi Benz.
Yeah.
Ni ngoma moja ambayo miaka yake yote Chidi, sidhani kama anaweza kuandika ngoma kama hii tena.
Yeah.
Naomba niseme hivyo.
Yeah.
Yeah.
So nikamwambia, nikawa namuuliza.
Twende. Aha.
Twende baba.
Mara nyingine najiuliza una uzuri wa namna gani na nashindwa pata jibu.
Oh yeah.
Ukiwepo wendo chanzo cha kunipoza nafsi yangu inapopatwa majaribu.
Asante.
Na kuamini ila mijua wendo dawa kunitibu.
What's up?
Naweza tamba nje kote ila kwako sithubutu, siwezi hata kujaribu. Na kote nimeacha ujinga staki, sijokaniacha nongwa staki, kwani sitotaka kwako haki bora kukupata.
Jinga staki.
Sema.
Oh mama we nipe raha za dunia, niwe mtu kwenye watu, sitaki kukuchezea, kwenda kwa vidudu mtu, penzi nikalichezea,
Hey. What? Wewe. Oh yeah.
Wow, wow.
na kwako nikakosa vitu.
Oh my.
Say
Uwendo wangu my dear, sikufananishi na mtu, mashallah,
mashallah. Asante, asante. Twende baba.
Twende.
mashallah. So hii verse ya pili bwana, mi badala ya kurap huwa naimba, huwa naifeel sana hii verse ya pili.
Twende. Yeah.
Nakwambia so kwanza desturi na mila, mzuri wa tabia, akili timamu sio tahira.
Twende baba kwenye verse ya pili.
Pole nikikosa hauna sura ya kuzira, mapenzi yako moto na washinda tatu bila bila bila.
Tatu bila tatu bila bila.
Umenishika siwezi ongea, wengine wote wamepotea. Usiniache safarini, taratibu nasogea. Damu songea, Rock City na Chingwea, nchi zote tutakwenda, wawili kama pea, kote nimeacha.
Tutakwenda wawili kama pia.
Hey.
Jinga staki, usijokaniacha.
Staki wewe.
Sema.
Mikono juu.
Nongwa staki, kwani sitotaka.
Mikono juu. Mikono juu.
Kwako haki bora kukupata.
Mikono.
Sema.
Oh mama we nipe raha za dunia, niwe mtu kwenye watu, sitaki kukuchezea,
Oh mama we. Yeah.
Okay.
kwenda kwa vidudu mtu, penzi nikalichezea, na kwako nikakosa vitu.
Yeah.
Uwendo wangu my dear, sikufananishi na mtu, we ni mashallah,
Amazing.
Yeah.
Hivi na mimi itafikia stage napata kangoma fulani hivi cha kwangu, maana ngoma zangu mimi na mimi.
mashallah.
Oh, request. Unataka kumrequestia nani? Na lazima useme.
Sina kifaa cha kusikia bado.
Bado kijana unasumbua dunia wewe. Nyie ndio vijana ambao
Bana we.
Toka Msiri toka amefunga vioo, yani anasumbua sana.
tunawaangalia kwa jicho la tatu. Au sio bana?
Msia anapata.
Kwa nini mnatumia jicho la tatu kumwangalia?
Kwa nini jamani msi appreciate tu kama kijana kaamua kubadilika, kijana kaamua kutulia,
Ni sawa, lakini hatuwezi kusahau pia.
Brother stupo eh? Stupo.
Bado tupo.
Kama mimi na Msiri ndo tunaelekea wapi?
Brother stupo eh?
Noma sana, bonge moja la ngoma.
Nitakupigia mwanangu namba yako ninayo.
Bonge moja la ngoma, Chidi Benz au vipi?
Yeah, sure.
Emmanuel kaifanya. Hiyo ndo maana ya kufanya cover. Cover ni kufanya kwa ubora na style
Yeah.
Yaani kutoka ka version kako hivi.
tofauti, ka version ka. Kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa J nani?
Yes.
Tamkumbuka alifanyaga ile version ya weusi ile nanili Arosto.
Okay.
J Deal, tutaipiga baadaye hapa.
Okay. Okay.
Yule ndo waga kila siku namtoleaga mifano ya cover. Yaani ile washikaji swali rap nini, yeye alikuja aliimba afu kwa guitar version.
Yeah.
We,
Noma.
Ilikuwa noma sana.
hatari sana. Noma sana.
Nyoosha kweli kweli.
Eh bwana, tunaendelea na burudani, tuko na Emmanuel. Emmanuel, mambo vipi?
Fresh and Mungu mkuu.
Kama kawa, unajua sana mzee wangu.
Amazing kabisa.
Ni kweli game ya bongo especially kwa nyinyi wasanii kwamba industry haiwataki watu wanaojua sana?
Ukiwa unajua sana shida.
Eh?
Naweza nikasema ni ukweli na pia si kweli. Yes.
Kwa nini?
Kwa nini?
Ni kweli kwa sababu watu wanaojua sana Hawafanyi effort kama watu ambao ni wajanja wajanja.
Wajanja wajanja.
Yes. Yani wanaamini tu kwenye kipaji chao ndio kitu kinachotosha.
Ni mkali.
And mimi mkali, najua na sauti nzuri, naandika vizuri. And wanaishia tu kuamini hicho tu. Wakati actually game inahitaji zaidi ya hicho. Ni kipaji plus kazi, promotion na nini. Yani unaweza ukatoa labda wimbo ambao haurelate sana na Watanzania, lakini push yako ikafanya watu wausikilize. Kwa sababu gani? Mbona Watanzania wanasikiliza nyimbo za Marekani?
Yaani game inataka njaa.
Wanaelewa? Yani tunachohitaji kufanya ni hard work. Hard work, talent peke yake haitoshi. So ni ndio kwa sababu hawatujui and ni hapana kwa sababu we don't put the hard work ambayo inahitajika. Yes.
Of course, mimi nafikiri wanaojua sana kama alivyosema brother, wana hicho ki theory kwamba mimi mkali, unajua mimi nikiimba yani noti nakaa pale. Mziki unataka ujanja ujanja, acha habari zako. Lakini pia kingine ambacho nimeki-experience sana kwenye industry, hasa kwa watu ambao hawana vipaji vingi, wana ile insecurity kwamba da bwana huyu jamaa ana kipaji atakuja kutuzabua. Kwa wanakaza kinoma.
Exactly, yeah.
Yaani wanakaza afu wanapambana sana.
Alafu kweli eh?
Ambao hawana vipaji vingi. Wanapambana sana kwa sababu
Kwamba sometimes juhudi zinaweza zikazidi kipaji.
Wanapambana sana.
Sasa si ndio?
Yeah, sure.
Kama
Si ndio eh?
Yeah.
Ronaldo tu.
Anaongeza yani kwamba kuna deki, wewe unajua kuimba sasa ngoja mimi nikuonyeshe.
Ngoja nikuonyeshe hapa.
Mimi navaa.
Wanakaza.
Huyu ni moja kati ya artist ambaye anatokea kwenye crew ambayo ina zaidi ya watu watatu, yani zaidi ya watu 10, labda niseme hivyo.
Yeah.
Sasa kuna muda naangalia kama mziki ndio sehemu yake ya maisha na ndio crew ambayo yeye imemtambulisha, na tuseme hivyo, si ndio?
Yum. Yeah.
Na tunaona wanapata show. Ni taasisi gani au ni promoter gani ambaye anaweza akawachukua wale watu wote au vipi? Sikiza swali kwa makini peace.
Na nimeshaelewa swali lako mpaka mwisho.
Umeshaelewa? Alafu yeye akapata kusurvive kupitia ile crew yake.
Yani kwa mfano mpo watu kama 10.
18 wapo.
Kama 18, si ndio? So mnakuwa, so watu wanawachukua kama mkafanye show. Let's say wanawalipa milioni 10, au sio?
Yeah.
Na wewe upo kwenye watu 18, au sio? Which is rare mtu kulipa milioni 10.
Yeah.
Labda tuseme kwa muziki wa kibongo bongo mtu akulipa labda milioni 5 au 3, au sio?
Yeah.
Alafu mpo 18. Hicho
Tunaishije?
yani
Yeah.
Au jamani tunadanganyana hapa, wewe ukoje kwanza?
huo mchakato ukoje?
Yeah.
Okay, ukiongelea kwa upande wa Fresh Shows, mimi si msemaji sana wa Fresh Shows.
Ya, tunataka tu yani picha, sio kwamba utujibie kuhusu basi usijibu kuhusu Fresh Show, ila wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao unatoka kwenye crew ambayo ina watu wengi
Yeah.
Yeah.
Yeah, exactly.
na tunaonaga makundi ya watu wengi pia. Sasa tunataka kujua wana survive vipi. Hebu tupe experience hiyo.
Aha. Okay, sawa. So kilichopo kwa, let me just talk kwa sababu ni Fresh Shows actually, ni Fresh Shows, yeah.
Yeah.
Acha tu niongelee Fresh Shows, yeah. So, okay, actually
Kuna mkubwa na wanaye.
kila mtu aliye Fresh Shows, tupo kwenye stage ya kukua. So hauwezi kusema sasa hivi 100% tunategemea
Muziki.
Music.
muziki kutoka Fresh Shows. Kila mtu ana shughuli zake nyingine, wengine ni solo artist kama mimi, wengine ni waajiriwa hata wa serikalini.
Nice.
Yes. So kila mtu ana mi pia actually, mi pia ni mwajiriwa wa sehemu, kuna NGO I work.
Safi.
So kwa sasa tupo kwenye stage ya kujikuza. Stage ya kufikia kudepend on Fresh Show itafika. Lakini right now tupo kwenye stage ambayo tunakuza audience, lakini pia tunakuza content zetu ziweze kufikia soko ya kuwa na demand kubwa.
Safi.
Mi bado hujanijibu.
Yeah.
Mimi nimemuelewa.
Na mimi nimemuelewa, lakini bado sijapata nature ya jibu langu.
Hey, unataka jibu gani?
Sasa tuashumu mmeshafikia hiyo demand ya kulipwa.
Yeah.
Mpo watu 18.
Yeah.
Kwa nature ya soko la Bongo, ili wewe ununue gari kupitia Fresh Shows,
Yeah.
For sure.
ulipe kodi kupitia Fresh Shows, au vipi?
Fresh out. Yeah.
Yeah.
Tunagawanaje gawanaje? Yani ile inakuwaje?
Ah, okay, kuna
Kwa mfano kuna taasisi labda inaweza kuandaa show akakupeni milioni 20.
possibly inaweza ikafika huko mbele.
Inawezekana huko mbele.
Yeah.
Yes, yeah.
Ina depend na ukubwa wa group lao
Aina ya show.
Yeah.
pia katika wakati huo.
Yeah.
Unajua kuna group ukienda kuichukua sasa hivi, let's say kama unaenda kuchukua labda Morgan Heritage, unaambia wao kwenye show yao, ya?
Yeah.
So unajua kuna kibunda kirefu. Kwa hiyo mimi nafikiri kundi linavyokuwa kubwa na popularity na mafanikio kwa sababu unajua kwa sababu okay, wako watatu si wanne, lakini okay fine.
18. Wale jamaa wako wangapi?
Mimi nafikiri kitu kimoja wenyewe.
Alafu wale wanaweza kuandaa event yao au vipi?
Mimi nafikiri wakati mimi labda ninachokiweza kukiona wakati muziki unakuwa sawa kila siku, Management zina alternate, zinaangalia namna ya kuenenda kwenye biashara ya muziki.
Yeah. Exactly. Yeah.
Umeelewa vizuri? Lakini pia kama wenyewe wako na management, wanaweza kufanya division. Let's say labda watu 18, sawa, kuna humo ndani kuna mgawanyiko wa watu wanaweza kwenda kwenye show. Let's say 5 of you, you can go in this show. Lakini pia hata mnapokuwa mnapata, let's say, mmealikwa kwenye show au event, manager wenu mpaka anaikubali hiyo event, si ndio? Amewashirikisha team.
Definitely.
Bwana, kuna show tumeitwa.
Yeah.
Hii show ina hiki na hiki na hiki. Lakini pia mimi ninachokifahamu pia, hata kama mkipewa milioni 20, sio kwamba mnagawanaga yote.
Yeah.
Unajua, kwa sababu as an institution, as ni kikundi, lazima pia kuna mkwanja ubaki kama kwenye group, kwa bosi, kwa manager. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo lazima mimi nafikiri manager akiwa na kundi kubwa, labda show inapokuja akiwashirikisha, yeye atajua mnafanyaje.
There is kuna kitu.
Sawa, sawa.
Okay, kuna actually kwa sasa hivi kuna uongozi cha kwanza. Umeuliza swali, swali lako ni kama unapata shida, tunagawanaje, tuna benefit vipi, tunafikiaje?
Yaani sio wewe tu, kwa mfano labda mimi sitaki kwa nini kwa tag sana nyinyi. Nimezungumza kwa sababu
Any group, any kind of group, yeah.
Yeah, group yote ambayo ina watu wengi.
kwa mfano tumeona The Mafik au vipi?
Yeah.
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 Walikuwa washikaji wanne sijui watano wale pale. Mmoja akajitoa juzi, Bosco Town.
Yeah.
Una habari hiyo?
Oh, boss kametoka.
Bosco katoka The Mafik. Na tutakuja kupiga naye story hapa siku moja.
Yo. Dang it.
Atuambie kwa nini katoka The Mafik, lakini sababu ni mkwanja au vipi?
Okay.
Pake.
Lakini tunaona wanafanya show, wanaenda South Africa, wanafanyaje nani? Inawezekana akawa na haki ya kutoka ama akawa hana haki ya kutoka au vipi?
Hana haki ya kutoka.
Kwa sababu mtu anapokuwa nje ya mchezo anatengeneza imagination kubwa sana kuhusiana na kile anachoenda kukifanya, lakini kwenye uhalisia inakuta sivyo ilivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza radha kwa mashabiki. Kwa mfano sasa hivi Fresh Shows tunawaona hapo au vipi? Mnatuzoesha mko hivyo mko hivyo, mara kesho anashangaa Emmanuel katoka, sijui nani Alsinina naye katoka, sijui nani katoka, unaweza kwa nini au vipi?
Na kwenye kundi hapo huwa kuna sauti moja ikishatoka pale huwa kuna shughuli.
Mpaka uje utengeneze. Kwa mimi point yangu nilikuwa nataka nipate sasa ile elimu kutoka kwako au vipi, na au elimu kutoka kwako, na tujaribu kuwaelimisha wanetu wengine ambao wana haso kimziki.
Yeah.
Okay.
Kesho na kesho kutwa watatamani kuwa waunde crew au vipi? Dhamira ya kuunda crew inakuwa ni nini? Cha kwanza kutengeneza ni nini? Tunatengeneza kwanza mileage au tunatengeneza sehemu ya makutano au vipi? It's like kama hapa Msiri na Wana kuna professor, kuna the creative hapo. Lakini nje hapa si wao tunakutanaga hapa kama ni sehemu ambayo kila mtu anaweza akawa anauza
Yeah.
Alicho nacho.
alicho nacho au vipi? Baada ya hapo sio kufungulia tu dunia kafanye kile kafanye unachoweza kukifanya.
Kauze huko vya kwako.
Na kwa upande wenu nyinyi inakuwaje ama group?
Yeah, okay. Cha kwanza kabisa ambacho tuliconsider kabla ya kuanzisha. Actually mimi nilikuta limeanza kama a week before na nilijoin hapo. And kikubwa kabisa tunachoangalia sisi ni tunaangalia kwanza spirit ya mtu. Jinsi gani, yani wewe sijui nikwambieje, unaona nini? Unaona nini hapo mbele?
Okay.
Yani ukiambia Fresh Shows wewe as a member unaona nini?
Wewe unaona nini kwenye Fresh Shows baada ya miaka 5 mbele?
Na tuona na eti na tuona whatever, sijui ni naona tupo duniani. I see, yeah, we are selling our music to the world.
Au vipi bana?
That's what I see. Yes. And as a person, mtu akiwa anaweza kuona hivyo and ana love your family, anapenda mziki, hicho ndo cha kwanza kabisa tuna consider kwa mtu kuwa member of Fresh Shows.
All right.
Yes. So yeah.
Noma sana.
Lakini mimi nafikiri hapa umezunguka swali la Msiri. Mimi nakurudisha pale.
Nirudishe.
Kwa sababu pengine alivyokuuliza swali la pili, umeona wache la kwanza. Tulikuwa tunajaribu kuwaza na kuangalia kwa ukubwa ambao mpo nao, namna ambavyo mnaweza kufanya hiyo management ya pesa.
Yeah.
Kwa sababu
Ah, okay. Shida ni pesa.
alafu kitu kingine hapo wakati anauliza hicho, kuna mazingira ambao wanasemaga kwamba ukiona wewe umepewa shilingi 10,000, maana yake ujue bosi ana 50,000 au 30,000.
Yeah. Yeah.
Noma na.
Yeah.
Si ndio eh?
Yeah.
Maana yake anapokuja ninyi kuwaambia kwamba pesa au mtu aliyetutafuta pesa labda ni milioni 5, kunakuwa na uhalisia kwamba pesa kweli ni milioni 5 au yeye kashaenda kuongea ni milioni 10, anakuja nyewe kuambia milioni 5.
Yeah.
Na kwenye kulipwa vipi mnaangalia kwamba mgawanyo unakuwa ni sawa au inatofautiana mlivyoingia mlivyoachana?
Kila kitu kiko open na mtu akiingia kwenye Fresh Shows, tuna mwanasheria wetu, kuna kitu tumesign kinaitwa Memorandum of Understanding.
Sheria kavunja Harmonize.
Yes.
Hela karudisha.
So yeah, ni hivyo, yani everything is open.
Aha.
Kwa hiyo tunajua tume earn shingapi na tunajua kila mtu individually ana earn shingapi.
Yeah.
So we know it.
Yeah, lakini pia mimi pia nataka nikae kwenye upande wake pia kwa sababu
Yeah.
Aweka tu upande wako, mwelezee.
yeah, sawa, kwenye ni group, ni kundi ambalo linakuja linakuwa. Nafikiri mengine tutayafahamu wakati ya kundi linaenda.
Baadaye.
Kwa sasa hivi tukisema tumuulize mnagawanaje,
Yeah, that's
Mimi
inakuwaje,
crazy.
sikutaka kujua.
nini? Yeah, exactly, nimekuelewa swali lako.
Yeah, sikutaka kujua.
Yes, tuna
Tutataka yani mtu ambaye anatamani
yes.
Yeah.
kuingia Fresh Shows, mtu anatamani kwenda The Mafik
Aelewe hivi.
Waje.
au vipi, asitenge bwana nikifika pale King Solomon atanipa gari.
Apate
Ah,
kwa
Kuna madai pale siku na nani.
hakuna.
no, ndio maana kitu kizuri ambacho nimependa amekisema, vile vigezo ambavyo wanaangalia kwanza.
That's a lie.
Nini unakiona unavyotaka kuja kwenye kundi?
Kwenye kundi.
Unaona nini?
Sasa kama mimi naona hela ni kwamba jamani wao wameenda South Africa.
Basi utaufaya, hawatakupokea.
Tutakujua,
Yeah.
Hawatakupokea.
Amekuja kwa ajili ya hela.
tumekuwa na watu wa aina hiyo. Tumekuwa na watu wa aina hiyo wamekuja, kwa sababu mtu akitaka kuja Fresh Shows haingii moja kwa moja. Lakini tunaambia okay, si mazoezi yetu ni Jumamosi na Jumapili. Unaweza ukawa unakuja. Unakuja then asome aone anaweza kuishi na sisi.
Wewe mwenyewe utajikataa.
Wengine wamepotea. Wengi, sio wachache, ni wengi wamepotea.
Koala,
Yeah.
Sana.
tukizungumzia kwa muziki ambao tuko nao sasa hivi, wewe unaona nini tukirudi kwenye miaka 10 ya muziki tulionao, lakini pia ukiangalia mbele tasnia yetu ya muziki, unahisi wasanii mnakidhi ile haja ya wasikilizaji kama muziki wa zamani na mnavyofanya sasa hivi?
Yeah. Kukidhi. Swala ni kukidhi ukilinganisha kuliko pita na tunakwenda.
Game ile ya zamani, muziki wa zamani, utunzi wa zamani na sasa hivi ambavyo mpo na muziki unavyoenda ukiutazama.
Okay. Aha. Yeah, yes, nadhani kila kitu ni kizuri kwa wakati wake. Kwa miaka 10 iliyopita walikuwa wanakidhi vitu mahitaji ya wasikilizaji wao, si ndio? Kwa wakati huo. Na wa sasa hivi pia wanakidhi mahitaji yao, lakini tatizo lililopo sasa hivi ni mziki unaotengenezwa ni mziki wa muda mfupi sana. Mziki unaotengenezwa mwingi ni wa kukaa wiki 3. Unakaa wiki 2 umehit club umepotea. So deni kubwa tu sasa hivi tunaweza kukidhi, lakini hatuna uwezo wa hakuna, sisemi hatuna, okay, wanaotengeneza ambao wanaonekana kwenye mainstream hawatengenezi vitu ambavyo vinaweza kuishi muda mrefu.
Safi.
Yeah.
Bana, tupate basi burudani nyingine alafu twende tukatambulishe ngoma letu na ngoma yetu Kitu Wrong
Yeah.
Okay, ni ya kwake binafsi.
au vipi? Hiyo kitu kama unaifa
Kitu.
Okay, before that ni ya kwake binafsi, sio ya kundi.
Ya kwake, ya kwake binafsi.
Yeah, fine.
Kitu kimoja tu ambacho nilikuwa nataka nikuulize kwenye hiyo situation hapo.
Yeah.
Unafikiri kwa jinsi ambavyo unaona game ya Bongo Bongo, hatujaona makundi sana yaliyofanikiwa.
Sure,
Yeah, exactly.
Umeona eh?
sure na
Makundi sana ambayo yameenda kweli yamefanya.
Yeah.
Wanafanyaga alafu
Wanapotea.
Wanapotea.
wanafanyaga alafu unafikiri nyie mtaweta tofauti kwa sababu okay, it's not, sio kama wewe ndio uta maintain kama utakaa, it's not your job ku maintain, lakini kwa nini unafikiri unatamani kuweka nguvu kwenye kundi au unatamani kuweka nguvu kwenye solo kwa sababu makundi hayana consistency?
Yeah. Sidhani kama ninatakiwa kuzidisha nguvu upande wowote.
Okay.
Yes. Kwenye kundi nita play part yangu as a kundi, na kwenye solo nita play part yangu kama solo.
Okay.
Yes, yeah.
Sawa. Jamaa amejibu kineutral sana. Anyways, ngoja tuliache hivyo. Kwa sababu bado yupo chini ya kundi.
Kwa sababu ya makundi kuvunjika sana sana. Umesema?
Sijasema sababu.
Hajasema sababu.
Yeah. Unataka nikupe sababu?
Hebu tupe sababu.
Ndio sababu anataka.
Sababu.
Kutokuamini kwamba mnaweza kuwa pamoja.
Mimi nishakuwa manager pesa.
Mindset, belief.
Mimi nishakuwa manager. Sasa hivi msanii amwamini manager, manager amwamini
Na meneja muamini msanii.
That's, I said it.
msanii.
Mindset na belief.
Kwa sababu
Yeah.
Okay.
Naomba sana bwana, tupe burudani ya mwisho ya kama ni cover au vipi, kabla hajatimia saa 10, afu baada ya hapo twende tukalitambulishe ngoma letu
Okay. Yeah.
Hey.
Sawa sawa.
tuliperform live, alafu tuambie inapatikana wapi, yeah, na mipango yako inakuwaje.
Hey.
Kama una manager Peace huyo hapo yupo au sio bana?
kaka, vipi?
Twenzetu mwanangu. Yeah.
Sawa sawa. Okay. So wimbo huu bwana, wimbo fulani wa zamani hivi.
Ongelea kwenye mic.
Ni wimbo fulani wa zamani.
Yeah.
Ni wimbo wa taarab.
Asante.
Aha.
Hatujawahi kusikia nyimbo ya taarabu humo ndani. Kwa mara ya kwanza. Peace andaa, twende.
Najua itakuwa tara bongo flavor.
Sawa, sawa.
Unamuona anachokufanyia
Chana mambo yake.
So lengo la hii okay, story behind this, siko related sana na the story behind the song, lakini nilifikiria tu kufanya kitu cha tofauti ambacho sijawahi kufanya.
Yeah.
Sikuwahi kuimba taarab before.
Sure.
Okay.
So nikafikiria taarab gani noma. So I was like, njiwa peleka salamu, oh, kwa yule wangu muhibu. Njiwa peleka salamu, oh, kwa yule wangu muhibu. Umweleze afahamu kwamba napata tabu. Umweleze afahamu kwamba napata tabu. Usiku kucha na kesha, ona yeye ndiye sababu. Usiku kucha na kesha, ona yeye ndiye sababu. Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu
Peleka salamu.
Sema.
kwa yule, kwa yule wangu muhimu.
Peace. Legeza sauti hapo.
Ah, yeah.
Ewe njiwa, ewe njiwa,
Tende.
Acha.
Salamu.
kwa yule, kwa yule. Ewe njiwa, ewe njiwa, kwa yule, kwa yule.
Peleka salamu wangu muhibu. Sauti ya peace hiyo jamani.
Umweleze afahamu kwamba napata tabu.
Ah.
Unanyooshwa eh?
Umweleze afahamu kwamba napata tabu.
Wow. Yeah.
Yeyo.
Hali yangu mahabubu, oh, maradhi yameniswibu.
Tena. Haya mambo bwana.
Asante, asante.
Hali yangu mahabubu, oh, maradhi yameniswibu.
Wow.
Ewe njiwa, ewe njiwa, peleka salamu kwa yule, kwa yule wangu muhimu. Ewe njiwa, ewe njiwa, kwa yule, kwa yule wangu muhibu.
Peleka salamu.
Okay, doki do. Sawa bana. Onyama.
Njiwa.
Hivi ulishawahi kuachwa yani na ukiwa unaimba hivyo nyimbo zako hivyo?
Kaachwa mwanajeshi na mabomu yake.
Kuacha ni muhimu, kuachwa ni muhimu.
Eh?
Achwa Harmonize.
We nani?
Achana na Harmonize kwanza.
We nani?
Achana naye kwanza.
Mimi namtetea. Swala kuachwa, uliza swali
Eh?
Msiri, ongea vizuri hapo.
kuachwa.
Basi watu wana huruma ile hamna. Nini nitaka kujua kwamba niliwahi kusikia kwamba kwa mtu ambaye ni watunzi wa nyimbo kama hawa wasanii huwa sio rahisi sana ninyi kuachwa au huwa hamteseki sana kwenye mahusiano.
Kuachwa.
Okay, kuachwa kunatokea. Kuachwa kupo. Actually utajua kama nimeachwa kwenye wimbo wangu kitu wrong. Utajua kwamba ilitokea kuachwa na kuachana.
Okay.
Yeah.
Kuteseka tunaweza tusiteseke sana kweli, tuteseki, ni rahisi sisi kupata mahusiano. Ni rahisi actually. Ni rahisi. Lakini yeah, kuachwa kupo. Kunatokea, unaachwa bro. Unazingua.
Na unafanya tasnia kama ya kwako, muziki kama huo, unachanganyikana na watu wengi.
Yeah.
Vipi afya ya mahusiano yako na muziki? Kwa sababu pale kuna muda una interact na wadada wengine na kuna wimbo unakutaka
Naoma.
Umkumbatie kumbatie hivi. Kama unavyoona Nandy vile anavyo shuti shuti na Billnass kaka, jamani bwana mke
Ndugu yangu.
Ndio.
wangu anafanywa hivi tena. Halo.
Hamna, yani mtu akishaamua kuwa na mahusiano na mwanamuziki, msanii,
Mwanamuziki.
Nakubali boga.
itabidi aelewe.
Maji uyaoge.
Mbona kule, mbona yule kule mimi sitaki kutaja kule.
Wapi?
Wapi tena?
Aliona jamaa yuko shooting na nini akabidi abebe mizigo.
Nani Billnass? Nani?
Yule bana.
Wapi huko tena?
Nani?
Yule alikuwa amekomaa kweli na flat ya Yami na nini.
Mbona sipajui? Ndugu yetu.
Ndugu yetu nani? Mimi simjui.
Shamwacha msiri.
Harmonize.
Hapana. Ndugu yetu wa Wasafi.
Yeah. Ah, safi.
Sele yo.
Achana na Sele.
Mambosa.
Tunamzungumzia Mopao.
Barnaba.
Sasa yule alikuwa anatengeneza.
Kwani ile
Yule alikuwa anatengeneza yule.
Ile ni
itengenezwa tu ile.
Yule alikuwa
kiki.
Ilitengenezwa.
anatengeneza ili mambo yaende. Sasa hivi muziki unahitaji mambo mengi, kitu wrong hii hapa, unajifahamu umempiga kofi, the
Yeah. Ujanja ujanja.
Wewe unaweza
creative hapo.
Promotion tu.
ukajaribu ujanja huo yani. Kwa hiyo mnakuwa mmekubaliana.
Biashara kama ipo katika biashara it's okay.
Hii ni promotion.
Hizo vitu vipo.
Okay.
Yeah, hivyo vitu vipo. Lakini mimi ninachofahamu kwamba mtu maarufu yoyote kustiki kwenye mahusiano na kuaminika.
Yeah.
Kwa sababu mahusiano na kuhitaji uache vitu vingi sana ili udili navyo. Umeelewa? Kwa hiyo kama anavyosema hapo kuachwa, kwanza cha kwanza ukiwa msanii ama ukiwa mtu maarufu, lazima una discipline ya mahusiano ama una discipline ya watu ambao ulitoka nao mbali, kuna nao hadi hapo ulipofika.
Yeah.
Usipokuwa na discipline na hivyo vitu, kwa sababu umaarufu unakupa watu wengi sana kuwa karibu na wewe. Na hao watu sometimes asilimia kubwa wanakuwa sio salama, kwa sababu kuna kitu wanakuja kukifuata kwako.
Yeah.
Kwa siku kukiwa hicho kitu wakikikosa ama wakikipata wanasepa.
Yeah.
Lakini kama leo mimi nilikuwa na timu, niko na mwanangu Peace, oh, yani kitambo hicho, hata leo niwe nani, Peace tutaendelea kuwa vile vile na tutasapotiana vile vile. Yani kuna sometimes mimi mtu akiniambia bwana msi unazingua, nani aliyeniambia?
Vile vile.
Umeona, anajua wapi tulipotoka mpaka hapa.
Tulipotoka.
Kwa hiyo kwa wasanii kuaminika, umeona, kwa sababu tayari unakuta labda wewe una mchumba wako au vipi hapo, mara Paula akaku-DM uko wapi sijui nini. Unajua wanawake kwanza wanatengenezwa na wivu, na wewe sometimes unaanza kuona
Yeah.
Kaka unataka beef na Mario.
kwamba mbona si kitu cha kawaida. Anyway, twende tukalipe bill, tukirudi wasanii kuaminika kwenye mahusiano au mtu maarufu inakuwa ni ngumu, inatakiwa akili ya tatu zaidi au vipi?
Yeah. Sawa. Inakuwa ni ngumu. Ah, okay.
Siri na Wana, twende tukapay bill, tukirudi tunakuja na kitu wrong. Na tunaendelea kufaidi na vitu ambavyo, si ndio bana?
Yes.
Yeah, iko wapi hii hapa? Au sio bana?
Yes sir. Hapo sawa.
Yeah, kama jinsi nilivyozungumza, sometimes kuaminika kwenye mahusiano ni kamzozo, kwa sababu na wewe ukiwa akili yako wewe ukiondoka mwanangu Emmanuel fresh, sasa atakuja mwingine kwanza fulani anipigie simu si nani.
Ni kama mzozo.
Kwa unajikuta unapoteza watu sahihi kwa sababu unajihisi
Exactly.
Okay.
kwamba
Unaweza ukapata yoyote muda wowote basi unavimba.
Sure.
yeah, ndio maana mtu ukimpa madaraka akiwa na fedha ni ngumu sana kumshauri, na mtu aliyependa pia.
Oh, okay. Ah, okay.
Yani mtu aliyependa na mtu mwenye hela ni ngumu sana kuwashauri.
Bora waache tu.
Ni ngumu washauri, lakini ni ngumu sana kuwashauri.
Yaani kusikiliza.
Kuwashauri.
Kwa
Yeah.
Kazi sana.
kusikiliza inakuwa ni ngumu sana.
Kwa ni kazi sana. Okay.
Au vipi?
Safi.
Manuel, kitu wrong. Kwa nini imekuwa kitu hii wrong? Nimependa sana kwanza artwork, nimependa artwork ya nanilu yake. Peace unaiona hapo artwork yake?
Ndio nataka niangalie hapa.
Kitu wrong, yani kama jamaa kajikata kichwa au vipi?
Kitu wrong.
Alafu kwenye kichwa pale kuna kitabu, alafu kile kichwa anakuja anajisoma hivi.
Anajisoma.
Kwanza kwa nini kitu wrong mzee wangu?
Kitu wrong. Okay, yeah, hicho kitu kwenye hiyo story ni wrong sana.
Okay.
Okay, the actual story, yani, okay, kitu wrong about kitu wrong ni hiki hapa.
No.
True story sasa hivi.
Okay.
Okay.
True story, the actual story ya huu wimbo ni inahusu mahusiano, mapenzi. But as siku zimeenda, nimeandika wimbo kama miezi 6 iliyopita.
Okay.
Lakini nilivyokuwa nazidi kusikiliza, nilikuwa nazidi kupata perspective nyingine na huu wimbo. So the true story ni kwamba niliingia haikuwa mahusiano, it was almost mahusiano.
One night stand.
Bado alikuwa hajafikia kuwa
It wasn't even, hata haikuwa one night, bro. Yes.
Friend with benefit, mshikaji wangu, rafiki yangu.
Haijafika hapo, bro.
Yalikuwa aina gani sasa hayo jamani?
Eti, Marafiki sasa twende.
Ilikuwa ni marafiki, I can say. Yes. But yani the feelings ndo zilikuwa zinaanza kuja.
Marafiki wa kike na wa kiume.
Yes, so mdada alikuwa amenizidi umri. So if you hear there's a line inasema, vipo vitu vingi wrong kati ya umri vipo vitu vingi wrong kati ya feelings zetu na nini watu watasema. So kuna kitu wrong kati ya umri wetu na okay, I fell in love with someone ambaye amenizidi umri 10 years, bro. It's crazy.
Da.
See.
Mwenyekiti wa mashangazi Emmanuel au vipi bana?
So
Mwenyekiti wa mashangazi Emmanuel Koala.
Koala, karibu.
mimi nimeamua kwamba story ya kweli sijaona gani.
Yeah, no, sasa tunakupa na sisi cheo.
Ya, sahi.
tuendelee.
Hapo umemzidi Peace parefu sana.
Si.
Miaka 10.
Si mshangazi, bro.
Asante.
Yaani eti alafu si kwa eti unajua akiwa mshangazi unakuwa let's say una benefit hela sijui nini.
Na uli fall in love kabisa.
It was not like that.
Ukiwa mshangazi una benefit hela, eh?
Bro, you don't know that.
Okay. Sasa ndio napata elimu hiyo ndugu yangu.
Mwambie Peace akupe taarifa.
Taongea naye baadaye. Ananipaga darasa sana.
Yes, so Haikuwa hivyo. Yani ilikuwa ni just hanging out na nini kuongea. So we had that feeling.
Namba yake unayo?
Nah.
Asante.
We had that feeling, lakini ilifika point tukaongea, tukakaa mezani, oh yeah, we do feel this but hatuwezi kuwa kwenye mahusiano. So yes, this song is about that. Lakini ukisikiliza maneno ya wimbo, siku zinavyozidi kwenda nazidi kuona ni story yangu personal, vitu vyangu, matatizo yangu kwenye maisha, changamoto zangu. And chorus inasema nikiwa na we na feel high. So ni kama najiongelesha mimi mwenyewe, like nikiwa na mimi na feel high.
Yeah.
Ndo.
That's why the concept ya cover it's like najisoma mimi, yes, like naongea na mimi mwenyewe.
Inakwambia wewe.
Yes, so that was just the story ya nashukuru ilitokea ikaanzisha wimbo, but
Yani yeah, alafu baadaye ikatengeneza
Ndio.
naona kitu kingine because actually sasa hivi
meaning exactly.
Okay.
tumeshakubaliana hivyo, we're just friends na hata hivyo hatuongei sana.
Kwa yani
Okay.
Yeah.
amkuwa hata kusogea step moja mbele.
No. Ilikuwa kitu wrong kwa namna hiyo.
Ah, se.
Tena na upande huu tena imeonekana wrong.
Lakini nini ambacho kiliwafanya paka muone mpaka wewe ugundue kwamba hii ni wrong? Kuna kitu ambacho kitaka kuexceed mpaka unasema mbona kama hii ni wrong? Yani kwa sababu kitu kama umesema haikufika hata hapo, basi kumbe hata hamkuidentify kwamba ni kitu gani hichi.
Yeah. Tuliongea. Tuliongea. Tuliongea.
Okay.
Tuliongea. Tuliongea. Mi nilimwambia the way I feel, she told me the way she feels and we felt the same. Lakini we had to agree hatuwezi kuwa kwenye mahusiano.
Okay.
Yes.
Ah.
Namba si ipo?
Namba ipo brother.
Kuna mtu anajitoaga tu. Kuna mtu ajali.
Kama kijana anataka kujitoa mwanga.
Unaona?
Yes.
Nzuri.
Unacheza. Mimi sijataja mtu jina. Au sio bana? Mimi
Yeah.
Haya.
sijataja mtu jina. Ila tumesema yeye.
Ni yeye.
Au sio bana? Kitu wrong, bonge moja la ngoma au vipi?
Hem
Yeah.
Nimepata nafasi mimi ya
tuisikilize kwanza na
Tusikie.
kusikiliza. Kwa nini asi perform kwanza live?
kidogo.
I perform kwanza
Mpige kwanza nusu ya.
Kwani tusikilize afu tusikilize kwanza.
alafu tusikize kwanza.
Afu apige sasa baadaye aanze, yani ikianza kuishia
Sawa.
Yeah.
aende nayo live kwanza.
Mimi nilikuwa nataka tukipiga live afu aitambulishe akiwa na yeah, aigonge live kwanza.
Haya, twenzetu brother. Piga live twenzetu brother.
Yep.
Sawa. Okay.
Kitu wrong.
Kitu wrong hii hapa.
Sikiliza
Kitu wrong.
Kama upo kwenye mahusiano ambayo yaelewi ni wrong, kazi ambayo yaelewi ni wrong, au vipi?
maneno ndugu yangu.
Emmanuel.
Yeah, Emmanuel
Okay.
Koala. Au vipi? Mtia moyo in the building kashafika, au vipi bana?
Okay.
Yeah, atakuja kutufafanulia zaidi hii kitu inakaje kaje. Yes, ndio kazi yake kututia moyo.
Muhimu.
Wewe kwa nini umwache mtu unayempenda kisa namba?
Kisa namba.
Age is a number.
Kuna uhusiano gani?
Kuna uhusiano unamnyima
Bro, 10.
Kaka, mbona kama unatetea hiyo mada?
mwenzako. Hapana, mimi imeniuma.
Kaka, mbona kama unatetea?
Imeniuma, imeniuma.
Utatuambia siri.
Imeniuma.
Penzi hisia.
Twenzetu mwanangu.
Emmanuel.
Yeah.
Twenzetu.
So, hakuna kitu wrong kwenye jinsi tunavyo feel. Hakuna. Hakuna kitu wrong with the way our souls connect. Ila vipo vingi. Vipo vitu vingi wrong kati ya umri wetu. Vipo vitu vingi wrong kati ya feelings zetu. Na nini watu watasema. Ila vikwazo na vikwazo ni vingi maswali mengi though wote tuna feel the love. Na ukweli mgumu sana, ngumu kukubali mama, cause wote tuna feel the love. Ila we, ila nikiwa na we na feel high, higher.
Yeah. Come on.
Nikikuwaza wewe high,
Oh.
na feel high, higher. Sijakutana na hata moja kama we
God damn.
to make me feel this high, higher.
Woo.
Ila we, nikiwa na we na feel high, higher. Kama we, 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 kama we. Kama we, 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 kama we.
Play mwanangu.
Yeah.
Ah.
Yeah, basi haina noma mwanangu.
I say.
Tunataka tuiplay tukiwa tunaagana naye kabisa, time kama imeshakata.
Can I get it wrong? Yeah.
Okay.
Au vipi? Kitu wrong, bonge moja ya jina.
Before to ku play, nataka nijue tu how group yako ina support your solo music.
Oh, 100 kabisa. Yeah, they all support it.
Okay.
Ukiingia hata kwenye TikTok yangu, the first challenge will introduce members wote na my band wote wame repost, like they're sharing. So the thing is, mtu akiwa na kazi yake individually, anapeleka kwa group and people support it, wana share. Yes.
Ah, hiyo nzuri.
Safi sana.
Okay.
That's nice, man.
Noma sana.
Sawa.
Social network zako zinapatikanaje mzee baba?
Kitu.
Okay.
Mtu anaku access vipi na nini? Yeah.
Sawa sawa.
Na bei ya wewe kwenda kuperform labda crew au wewe tunakupataje pataje katika 1 na 2 iende sawa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay. So social media zangu handle ni moja, Imanweli Koala. Imanweli Koala, Koala.
Koala.
Hiyo ni Instagram, TikTok, Snapchat, Twitter, YouTube, kila mahali ni hivyo hivyo.
Okay.
Yes, so yeah.
Sawa.
Zungumza na mashabiki zako, of course, yeah.
Mwambie kitu.
Aha, okay.
Kabla hawajasikiliza ngoma.
Aha, sawa sawa.
Na wewe ndio ukatutambulishie ngoma yetu.
Sawa sawa. Okay, mimi nipo hapa. Ninaelezea mimi siandiki nyimbo. Ninaelezea story ya maisha yangu kupitia muziki.
Okay.
So sikilizeni story, ukiona ina relate safi. Ukiona hairelate, ukiona inakuwa kitu wrong pia ni sawa.
Ukiona inakuwa kitu wrong. Unaachana nayo au vipi?
Yes, so niko hapa kuelezea story ya maisha yangu. Yes, which is something naona ni kitu
Okay.
Basi naomba tutambulishie ngoma hii hapa na
sawa kabisa. Aha, ngoma inaitwa Kitu Wrong, inapatikana kwenye digital platform zote. YouTube, Spotify, Apple Music, Deezer, Boomplay, kila mahali inapatikana. Jina ni Imanweli Koala, ngoma ni Kitu Wrong.
Kitu wrong.
Yes.